Salam alaikum wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwepo mamangu Mheshimiwa Rais na wazee wote wa nchi hii. Kwa heshima na taazima nasema hivi, hakuna hapa anayeomba msamaha. Nilishawahi kuzungumza miaka mingi sana. Napata show Marekani, Uingereza, mapromota wanaambiwa huyu msinipe show for many years. Hili tamasha limeandaliwa, waandaaji ni washikaji wangu wa karibu, lakini kila TV na redio kubwa ziliwaambia tamasha lenu hatutangazi mpaka mfute jina la Dudu Baya. Na huo umekuwa ni mchezo kuanzia Clouds, EFM, media zote. So mpaka napanda jukwani, msikasingizie kale keupe na kusema kwamba sasa hivi wanawake wana, hilo ni jambo la kweli, na mimi nampigania Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siombi msamaha si TV si Azam, siombi msamaha si TV gani, na nimewaambia waandaji hapo nilifanya makusudi, na niliwaambia waandaji show zinazofuata mikoa mingine sitaki. Mimi na uwezo wa kufanya show Musoma na Mambas 24 Entertainment. Nina uwezo wa kuandaa show zangu kama nina uwezo wa kuandaa show zangu Tabora. Kwa hiyo siwezi kuwa mnyonge, unatembea kwenye tamasha alafu wanaotangaza hilo tamasha ni maadui zako. Mpaka kwenye chumba ambacho nililala jana nimekuta reception kuna mtu, mimi niko Mlimani City, aliingia chumbani kwangu. You better watch your back, homie. This is Mambas 24. Kwa hiyo pale sio keupe. Niliwataarifu waandaji mapema kwamba sijui kama mnaenda Mwanza, sitaki. Nafikiri mmenielewa vizuri wa Tanzania. E Mwenyezi Mungu bariki Tanzania. E Mwenyezi Mungu bariki watoto wa Tanzania wawe salama. Hatutaki ushoga. Mambas 24. We live your life. You better watch your back.